Naam, sekta ya michezo imeathirika pakubwa na janga la corona, huku wanamichezo wengi wakikadiria hasara kubwa kufuatia kupigwa marufuku kwa mikusanyiko kama njia mojawapo ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya corona.
Hii imesababisha aidha kusitishwa au kuahirishwa kwa baadhi ya mashindano ya hadhi ya juu ya michezo ikiwemo Olimpiki.
Karibu kwa matangazo ya moja kwa moja kupitia ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit.
Nami ni Lynn Wachira. Kumbuka wewe pia unaweza kujiunga nasi kwa kuuliza swali au kutoa maoni yako hapa kwenye Facebook, nasi tutayasoma hewani.
Naam, tayari Ali Imamu, Musa Hamisi, James Wambura, Nashi Kelvin Mitterrand wa BNC Kuli kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Goma, Daniel Rafael, Doris Alfani, hawa ni wale ambao tayari wameshajiunga nasi. Andrew Ogutu vile vile kutoka Kenya, Joseph Magige, asante sana. Kutoka Qatar, Josi da Kips, shukran sana. Swali ambalo kila mmoja anajiuliza ni je, sekta ya spoti imeathirika vipi na janga la corona?
Ili kutupa taswira kamili ya hali ilivyo michezoni, tunajiunga naye mshambuliaji wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Simon Msuva, ambaye anajiunga nasi kutoka nchini Morocco anakocheza soka ya kulipwa katika timu ya Difaa El Jadida.
Pia tutakuwa tunajiunga naye mwanandondi matata sana kutoka Tanzania, bondia bora barani Afrika katika kitengo cha uzani wa Super Welter, Hassan Mwakinyo.
Tuanzie hapa Afrika Mashariki ambapo ni dhahiri kuwa riadha na soka ni baadhi ya michezo iliyoathirika pakubwa, huku mashindano ya ligi kuu za soka yakisitishwa. Vilevile mechi za kufuzu kushiriki kwa kombe la mataifa bingwa barani Afrika zikisitishwa.
Katika riadha, makali ya virusi vya corona ni dhahiri kabisa, huku michezo ya Olimpiki iliyoratibiwa kufanyika mwaka huu mjini Tokyo ikiahirishwa. Pia baadhi ya mashindano ya marathon ya miji mikuu kama vile London Marathon, Boston Marathon, Paris na Milan imeahirishwa.
Kwa kawaida mashindano hayo hutawaliwa sana na wanariadha kutoka Afrika Mashariki. Basi wanamichezo wanakabiliana vipi na hali hii, na je, wana njia mbadala za kujikimu kimaisha?
Bas, tuanze na mshambuliaji wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Simon Msuva ambaye kama ulivyosikia anajiunga nasi kutoka nchini Morocco anakocheza soka ya kulipwa katika timu ya Difaa El Jadida. Msuva, swali la kwanza ambalo nataka nikuulize ni janga la corona limekuathiri vipi wewe?
Cha kwanza kabisa naweza nikasema limetuathiri wachezaji wengi, hasa sisi wana michezo. Lakini kwa upande wangu naweza nikasema imetuathiri kiasi kikubwa, na ukiangalia tumesitisha mambo mengi ya kimichezo, na almost now nina miezi miwili na wiki mbili sasa tuko lockdown.
Sasa ukiwa lockdown unafanya mazoezi, unakwenda mahali pengine ama upo tu nyumbani?
No, tuna program za timu tunafanya kwa pamoja kupitia njia ya video. Huwa tunafanya jioni kwa sababu kwa masaa ya huku sasa hivi ni asubuhi. Kwa hiyo tunafanya jioni saa 11. So tunakuwa tunaendelea na mazoezi yale kujiweka vizuri ili tukisubiri serikali yao waweze kutangaza lini mashindano yanaweza kurudi ama yafutwe kabisa.
Na je, Msuva, ni vyema sana kuona kwamba unaendelea na mazoezi, lakini labda umelazimika kukubali mshahara wako kukatwa, ama hali imekuwaje katika mkataba wako na klabu yako ya Difaa El Jadida?
Kwa upande wangu naweza nikasema nimesikia timu nyingi sana duniani wachezaji wamekatwa mishahara, lakini kwa upande wetu sisi timu yetu hii ya Difaa hasa hatukukatwa mishahara. Na pia kuna wenzetu wanapoishi hapa mji wao wana kanuni zao, wana mchezo huwa wanachangia wale maskini ambao wanaishi katika mji wao. Kwa hiyo kuna pasenti ambayo imetoka kwenye mshahara wangu, ni pasenti ambayo kwa hela ya Kitanzania ni milioni 1. Kwa hiyo tumeweza kutoa kama kuchangia ili kwa wasipate tabu hawa maskini ambao wanaishi hapa, na kutokana na hili janga la corona, na pili pia hata Ramadhani.
Na bila shaka Msuva, ni mwezi mtukufu huu na watu wanahimizwa sana kutoa. Acha sasa tumgeukie bondia bora barani Afrika kitengo cha uzani wa Super Welter Hassan Mwakinyo ambaye anajiunga nasi kutoka Tanzania. Mwakinyo, wewe binafsi kama mchezaji, janga hili limekuathiri vipi?
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu Nashukuru ndugu zangu wa BBC na Shine Swahili kwa kunipa nafasi hii tena ya kuongea na ndugu yangu Ron Cliff na Lynn Wachira. Nashukuru kwa muda wenu, nashukuru kwa kuona umuhimu wangu, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuongea na Watanzania na ndugu zangu. Kiukweli hili janga limeathiri pakubwa sana kwa upande wetu sisi wana michezo. Kwa mimi binafsi nilikuwa leo niongee na BBC kama mnaongea na bingwa wa dunia wa WBO, lakini sasa kutokana na mipango ilivyokuwa sivyo na ambavyo tumetegemea na kutokana na kudra za Mungu na mitihani yake ndio imekuwa ilivyo sasa. Lakini kikweli nimepata shoti kubwa sana. Binafsi gharama ambayo nimepoteza katika maandalizi tu ya kujiandaa na fight ni zaidi ya milioni 9 Tanzania, sababu nilitafuta maboksa ambao ni professional wenye uwezo zaidi yangu kwa ajili ya kunipa sparring, na niliwaweka hoteli na nilikuwa nawahudumia siku 24 ambazo nilikuwa nao camp. Kwa hiyo ilikuwa ni athari kubwa sana kwa upande wangu, lakini pia imerudisha nyuma ndoto zangu ambazo nilikuwa nahisi nakaribia kufika, lakini nimeshindwa kufika kutokana na hii. Lakini siwezi kulalamika kwa sababu inawezekana anachokuepusha nacho Mungu kina heri na wewe. Tunaamini hivyo sisi watu wenye imani, lakini ni changamoto sana. Nakosa kufanya mazoezi sehemu ambazo naamini zingeweza kunipa ufiti zaidi kutokana na gym nyingine kufungwa. Kwa hiyo ni mtihani tu kwa kweli, tuombe Mungu tu janga lipite, maisha mengine yaendelee, lakini ni changamoto kubwa sana.
Na Mwakinyo, labda ni dhahiri kuwa kando na soka na riadha, michezo ya migusano kama vile mieleka na vile tuseme boxing imeathirika pakubwa. Wewe umelazimika vipi kubadili ratiba yako, tuseme ya mazoezi na pia mwaka huu ya mashindano?
Ratiba nimebadilisha kutoka kiasi kikubwa sana, lakini pia hainitoshi kwa sababu nimezoea kwa siku mimi nafanya mazoezi mara 3 mpaka mara 4 ninapokuwa na mechi. Nisipokuwa na mechi ndio chakula changu cha mazoezi ambacho nimejiwekea kwa kutokana na vita ninavyoviona viko mbele yangu, kulingana na watu ambao nitakutana nao na pia kutokana na sehemu ambayo nataka kufika. Lakini pia ikumbukwe, unapotaka kumpiga bingwa wa dunia ambaye ana mkanda wa dunia sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu. Kwa hiyo inakupasa wewe kujiandaa kiugumu ili kuweza kufanikisha au kufika safari yako. Kwa hiyo mazoezi nilionao sasa hayanitoshi, hata ikitokea kwamba jamaa aseme tunaweka mechi baada ya kupita ile janga, kwangu bado ni changamoto, kwa sababu nakosa kufanya mazoezi yale ambayo nitakuwa na uhuru nayo, yataniweka katika njia sahihi ya kuona na kwenda kuleta ushindi kwa kiwango kikubwa.
Naam, katika ukurasa wetu wa Facebook wengi tu hapa Lynn, wanazungumzia michezo, lakini iliyonifurahisha zaidi ni James Wambura, Lynn, ambaye anasema sisi watu wa kubeti ndio tunaoteseka zaidi kushinda hawa wana michezo.
Nakubaliana nao, najua, naelewa. Si kwamba mimi nashiriki betting, lakini naelewa.
James Wambura. Josephat Mwangwa anasema kwa kweli maisha ya wanamichezo yamebadilika sana, maana mpira ulikuwa ni ajira, kazi yao. Naweza nikasema sasa wachezaji wanaishi maisha ambayo hawakutegemea na hili limewaathiri sana. Wacha nirudi kwako Msuva, tukizungumzia hili kwamba maisha yamebadilika kwa ujumla. Umesema mnafanya programu zenu kwa simu, lakini je, mazoezi unafanya vipi? Manake katika nchi nyingi kuna lockdown, katika nchi nyingi watu hawaruhusiwi kutoka nje. Vipi mahali ulipo Morocco?
Kiukweli mazingira huku ni mazuri kutoka nje, lakini kiukweli kwa hali halisi ambayo tuko nayo ni ngumu sana kutoka nje, kwa sababu kuna ulinzi mkali na wenzetu wanajali sana afya zao. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kiukweli, na kama alivyosema ndugu yangu Mwakinyo hapo, kufanya mazoezi nje inaleta raha yake, na kufanya mazoezi ndani kiukweli unakuwa ushibi yale mazoezi. Kama mimi kiukweli pia nimezoea kufanya mazoezi nikiwa nje, kufanya yale mazoezi yangu binafsi, ukiacha ya timu, naenda gym sometime naenda beach, naenda kupanda vilima. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinatuumiza sisi wana michezo, tunafanya mazoezi ndani, hatuna ile confidence ambayo tuko nayo kama mwanzo. Kwa hiyo ni kama ndugu yangu alivyosema tu kwamba tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo analifanya, kwa sababu hili jambo kama limekuja amelipanga Mwenyezi Mungu, basi pia nalo litakwenda na litakwisha na maisha mengine yataendelea, kwa sababu hakuna ambaye anapenda kukaa ndani muda wote bila kufanya shughuli. Ukiacha tu sisi wana michezo, hata wafanyakazi ambao wana familia zao, kiukweli imeathiri kiukweli dunia nzima. Kwa mimi kwa upande wangu naweza nikasema sishibi mazoezi ya kufanya ndani, lakini kwa mazoezi ambayo nafanya nayapokea, lakini pia najiandaa hata nikitoka huko nje naamini nitafanya mazoezi mara mbili haya ambayo nafanya hapa ndani, kwa sababu pia unafanya mazoezi ndani, unaongeza kilo, unanenepa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni changamoto kubwa sana kwetu sisi wana michezo.
Ni kweli Msuva, tunakubaliana nawe, na sio rahisi kukaa mbali na uwanja ukiwa mchezaji kama anavyosimulia hapo Willy Msuva. Lakini Victor Wanyama aliwasili nchini Canada baada ya kutoka Tottenham kujiunga na timu ya Montreal Impact chini ya ukufunzi wa Thierry Henry. Hata hivyo hajapata nafasi ya kuweza kutoka nje na kujiunga ama kuonyesha ueledi wake uwanjani kwa sababu ya janga la corona. Je, maisha yake yako vipi nchini Canada?
Nilijiunga na hii team I think March, kama wamecheza mechi mbili, walishinda moja, wakatoka sare moja. Na nilipojiunga nao tulikuwa na game ya Champions League yenye tulikuwa naanza nyumbani. Kwa hivyo hiyo ndio mechi moja pekee nilicheza, na kutoka hapo kukatokea na janga la corona ambalo liliathiri dunia mzima. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana, sababu hatungeweza kufanya mazoezi pamoja, hatungeweza kucheza pia tena, magame zetu zikatolewa. Kwa hivyo ni kitu iliathiri season yetu sana. Alafu kiongea juu ya kuathiri game zetu, imeharibu season yetu. Tulikuwa na maono makubwa kufanya vizuri katika ligi yetu, na tulikuwa tunatarajia msimu mzuri. Ili janga vile ilikuja imesumbua watu wengi sana. Mimi nikiwa mmoja wao, kwa sababu saizi hatuwezi fanya ile kitu tunapenda ambayo ni kucheza mpira na kufanya mazoezi na wenzangu. Ni kitu ambayo napenda kufanya, lakini sasa hatuwezi kufanya pamoja kwa sababu ya janga hili. Kwa hivyo na hope hii janga itaisha haraka, turudi pamoja, tufanye mazoezi pamoja tena. Tumekuwa tuki keep fit kwa kufanya mazoezi katika nyumba zetu. Tuko na programs ambazo team imetupa. Team pia ilitusambazia vifaa vya mazoezi, baiskeli, vitu vya kupasa misuli ambazo tuliletewa kwa nyumba. Kwa hivyo tunazitumia ili tubaki kuwa fit, ndio season ikirudi itupate tupo tayari sana na tujapoteza fitness level zetu.
Naam, Victor Wanyama huyo. Lakini tusalie katika soka, kuna baadhi waliobahatika. Belarus ni mojawapo ya nchi tatu duniani ambazo hazikusitisha mechi za ligi kuu licha ya hatari ya virusi vya corona. Kiungo wa Kenya Mohamed Katana alijiunga na timu ya ligi kuu ya Belarus FC Smolevichi mapema mwezi Aprili, na wakati wachezaji wengi wakitamani hata kupata nafasi ya kufanya mazoezi, Katana amekuwa viwanjani akisakata mpira. Tizama.
Nimejiunga na Smolevichi kwa sababu ni club ambayo ina develop vizuri maplayer Belarus, na pia ni club ambayo iko very interested na mimi, na nimeona hapo ndo the right place kwenda, na inshallah in the future nitakuwa kwenye club kubwa zaidi. Nasikitika sana kwa sababu corona sio mpira peke yake, imefanya mambo mengi yamestop, hayaendi. So tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah kwa hili janga atupitishe, na kwa wale walioathirika na corona pia Mwenyezi Mungu awape, awarejeshe kwa hali yao ya kawaida. Na mimi nina imani inshallah kila kitu kitakuwa kama kilivyokuwa.
Naam, Alin, kama ulivyotizama hapo ni wachezaji tu ambao mmoja anapata nafasi ya kucheza nchini Belarus.
Lakini anauoga, huenda akaambukizwa maradhi.
Na huo ndio uoga wa watu wengi.
Ndio.
Hata wakati ambapo watu wanapewa nafasi, wengi wanakuwa na uoga. Betty Richi katika ukurasa wa Facebook anasema kwa kweli huu ugonjwa ni vita ya nne kwa dunia, imeathiri mambo mengi. Kama tunavyoona, michezo ni ngumu sana, wachezaji hawawezi kufanya mazoezi, unashangaa wengi watakuwa vibonge, ndivyo anavyosema.
Kwanza wewe si mchezaji, lakini kidogo naona umekuwa kibonge.
Anasema Zakaria Makenzi, kwa wastani hali ya wachezaji wa mechi za kulipwa kwa mchezo wanaoshiriki hali ni mbaya sana kwa kipato, maanake unajua wanategemea kucheza ndio walipwe.
Ndio hivyo. Haswa wale ambao hawana kandarasi, tuseme kama Msuva, yeye anabahatika kidogo, lakini kwa mchezaji kama Mwakinyo lazima aende kwenye mechi, acheze, ashinde, Ndio hapo apate hela zake.
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu sana.
Gree Apple anasema kwa kweli huu ugonjwa unatia umaskini kwa kila upande. Alexander Josephat naye anasema ligi zikirudi wachezaji watakuwa wanavaa barakoa uwanjani.
Ni kweli.
Lakini itakuwa ngumu, unajua unataka upumue vizuri wakati ambapo labda uko uwanjani. Sasa unaweza wazia unapiga ngumi kama Mwakinyo.
Itakuwa ni rahisi. Kuna wakati labda unataka kushambulia lakini unaogopa kidogo, kama naufuata mpira huenda labda nitamgusa mwenzangu. Kwa hivyo nadhani itakuwa tofauti kabisa.
Naam, lakini ni habari njema kwa wapenzi wa soka baada ya ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga kutangaza kwamba wanarudi uwanjani kuwarejea kwa mechi mwishoni mwa juma, lakini mechi hizo zitachezwa bila mashabiki. Swali ngumu sana hili.
Na ndio hivyo, na kwa hapo tunaenda kwake Msuva, na tunataka kujua Msuva, huwa ni tofauti wakati unacheza uwanjani uliofurika mashabiki na wakati hakuna mashabiki? Tueleze.
Kiukweli mashabiki bwana wana raha yake, iwe kwenye mpira, iwe kwenye ngumi, iwe kokote pale kwenye michezo. Mashabiki wana raha yake, wana support kubwa sana kwetu sisi wachezaji. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kiukweli kwa sisi wachezaji itatuathiri ki psychology, ila tutazoea kwa sababu mpira ni kazi yetu. Unajua ile favor ya mpira, ukishakuwa uwanjani, ukishatoa jasho jingi, unajikuta wewe mwenyewe unaona, mimi hapa kumbe naweza nikacheza without fans. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema inatuathiri wachezaji itatuathiri wachezaji wengi, lakini itafika kipindi tutazoea kwa hali ambayo tuko nayo.
Wacha nije kwa Mwakinyo. Wewe wakati ukizichapa ndondi mashabiki wamefurika uwanjani, kuna kelele, kuna msisimko wa ajabu. Sasa ushawahi kuwazia unazichapa uko wewe tu na yule mnayepigana naye?
Kwa kweli sijawahi kuwazia hicho kitu, lakini kitakuwa ni kitu kigumu sana kwa upande wangu na kwa upande wa kila mtu, kwa sababu wakati mwingine kuna muda unapigana inakuwa akili imefika mwisho, nguvu imefika mwisho, lakini kuna matumaini ya mtu ambaye anawekeza nguvu kwako, labda au kwa dua au anakusaidia sana na hutaki kuangusha tumaini lake. Kwa hiyo kuona sura za watu wao inaweza ikawa ni changamoto ya wewe kusababisha ushindi katika kipindi ambacho watu hawakukitegemea, tofauti na wakati ambao unapigana na adui yako lakini hakuna mtu nyuma yako. Ni zaidi ya changamoto kwa kweli.
Zaidi ya changamoto kwa kweli, hali ngumu sana, na ndio wachezaji wanajipata hivyo Lin, kwamba muko hapo.
Na washabiki kwa kawaida wanakupa msukumo, unajua. Huwa ni hivyo. Na labda sijui tuende kwa Msuva kidogo.
Msuva, tuzungumzie, atupatie kuhusu hasara, au sio?
Hasara ambayo wamekadiria labda.
Kwa sala mimi nafikiri unajua wenzetu wana program za kuchangia timu. Yaani nikizungumzia kuchangia timu, wanakuwa wananunua tiketi before ya mechi. Kwa hiyo unajikuta washabiki wanakuwa wapo, hata wao pia timu kama timu wanaingia hasara. Au kwa upande mwingine sisi wachezaji pia ndio inakuja kama hivyo kukatwa mishahara. Lakini nashukuru Mungu kwenye hilo hatukukatwa sisi mishahara, mpaka leo mishahara yetu tunapewa yote. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu kwa kweli. Ila
Bila shaka.
tulipata kitu ambacho hata mimi kimenigusa. Uongozi walisema tunahitaji kuchangia maskini, na kutokana na hili janga la corona na hii Ramadhani, wenzetu wanaofunga, Mungu awajalie dua zao ziende vizuri ili hata corona iweze kuisha. Kwa hiyo tukaweza kuchangia kiasi kidogo ambacho ndo hicho tumetoa kwenye mishahara yetu.
Naam, bila shaka.
Nafikiri hiyo ndo hasara ambayo tumepata.
Ni hasara kubwa sana. Mwakinyo, tuzungumzie kuhusu wewe, manake ukiwa bondia unategemewa pia na familia kwa sababu ndio kazi yako ya maisha, hapo ndo unapata kipato. Sasa familia yako inakuangalia wakati huu, upo nyumbani tu na wao wanashangaa, vipi huyu jamaa bwana hazichapi, tutakuwa ndio tunakufa maskini ama inakuwaje?
Kwanza kabisa nimpongeze sana Bwana Msuva kwa moyo alioonyesha, lakini pia sio hasara, faida yake ni kubwa sana kwa Mungu kwa sababu kasaidia kwa moyo. Hicho ni zaidi ya kitu kikubwa alichokifanya. Changamoto kwetu ni kubwa kwa upande wa family na nini, kwa sababu hata mama yangu akiwa ananiombea dua anaamini kwamba Mwakinyo wa mwezi wa 8 wa 2020 sio sawa na Mwakinyo wa mwezi wa 5. Unaona, kwa sababu anaamini matokeo yangu makubwa yatabadilika kulingana na namna ninavyojituma na dua na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imeleta jitimai kwenye moyo wa watu walionizunguka.
Lakini haifanyi kwamba familia ishindwe kuishi. Familia inaishi vizuri, tunakula alhamdulillah kwa wakati, lakini changamoto ni kwamba malengo ya mwaka 2020 yanaweza yasitimie mpaka 2021 kutokana na ukubwa wa hili jambo. Hiyo ndio changamoto. Na swala la kupigana bila mashabiki ni kama unakuwa umezikwa, yani mashehe wamekuja kuacha kwenye kaburi, wanakuombea dua, wako juu peke yako. Kwa hiyo ni zaidi ya changamoto.
Na labda sijui Mwakinyo atueleze kama anadhani serikali ina nafasi ama inaweza kuwajibika kidogo na labda kuchangia kidogo kwa wachezaji kukabiliana na janga hili la corona.
Bila shaka.
Unadhani ipo na nafasi ya serikali kuchangia?
Sifikirii sana hilo, lakini kwa ufahamu wangu mdogo naweza kusema serikali inaweza kufanya hivyo, kwa sababu kama lilivyokuwa linaanza ile janga, wakati ile fight hawajaisimamisha German, walishajua kuwa kuna corona. Kwa hiyo walitaka ile pambano liwepo bila mashabiki, lakini mwisho wa siku serikali yetu ikawa imezuia watu kutokusafiri. Kwa hiyo mimi nikashindwa kusafiri, lakini ingelikuwa nimeweza kusafiri, ina maana tungeweza kupigana bila mashabiki, pengine labda changamoto ingekuwa kwenye kurudi. Kwa hiyo tunaweza tukafanya michezo bila mashabiki, lakini kukawa na usalama wa afya zetu na kukawa na uangalizi zaidi. Kwa mimi naamini wana mawazo, serikali ina mawazo makubwa kuliko tunayoyafikiria sisi, lakini kama wataamua kuyatumia na kuonyesha kwetu ili tuweze kufika.
Na kifedha labda wanaweza wakachangia kidogo kuwasaidia kukabiliana na matatizo ya tutakula nini leo, tutalisha vipi familia zetu,
Bila shaka kuangalia kama kuna posho kidogo ambazo mnaweza pewa kama wachezaji ili kwamba muweze kujikimu wakati huu.
ambao wamewakilisha nchi haswa.
Sisemi kifedha kidogo, wanaweza sana na nafasi hiyo wanayo, lakini sasa ni inategemea na wao wametupa ukubwa gani, kwa sababu tunapokuwa tunajitolea kupigania nchi, kuiwakilisha, ni kwa sababu watu wengi wanakuangalia, wanakujua na wasikujua, na wengine watakujua baada ya kufanya vizuri. Lakini kwa ukubwa ule na mapenzi yale unaojitoa nayo kupigana kwa ajili ya kuibeba nchi, sidhani kama nchi inaweza ikajitoa kwa kubeba wewe kama ambavyo umeibeba. Msuva leo anacheza mpira Irani, sawa.
Ndio changamoto kubwa hiyo nafikiri Mwakinyo, nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mataifa mengi yanakabiliana nayo, kwamba wewe kama mchezaji ambaye unaichezea timu ya taifa, unapeperusha bendera ya taifa, wakati ambapo hali yako kidogo inakuwa ngumu, Lynn, mtu anajiuliza tunakabiliana vipi? Lakini umenitajia hapo awali kwamba serikali ya Kenya imefanya jambo kuhusiana na wanamichezo.
Unajipata upweke. Ndio, lakini bado haijatosha. Nadhani serikali ya Ethiopia na Afrika Kusini ndo walichukua hatua za kwanza kuwasaidia ama kutoa fedha kidogo kuwasaidia wachezaji kukabiliana na janga la corona, haswa kama wewe ni mchezaji na umewakilisha nchi. Hapa nchini Kenya ndio serikali kupitia Wizara ya Michezo imekuwa inajaribu kidogo kufanya jambo. Kidogo wamemhusisha bingwa wa dunia ama mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon Eliud Kipchoge kuweza kidogo kugawa chakula kati ya wanariadha hapa nchini, lakini ni wanariadha tuseme 55 ambao wamefaidika kwa sasa.
Pekee.
Lakini ndio ninalofahamu kwa sasa ni kwamba pana ngumzo kuhusu tutamsaidia nani, tutampa nani fedha, tutamwacha nani. Kwa hivyo panda shuka.
Ni gumzo tata hilo kidogo, kwa sababu wachezaji nao ni wengi pia, na ukizingatia kwamba wote sasa hawana kipato, wengi wao ambao hawana mikataba wako nyumbani. Lakini kama ulivyotaja nchini Kenya, Eliud Kipchoge amekuwa akiongoza hilo, na ameona Mwakinyo pale anainua kidole, ana kitu cha kusema.
Mimi niwapongeze sana Wakenya na serikali yenu kwa sababu kuchangia kidogo sio sawa na kunyamaza kabisa kutokufanya kitu. Hiyo naamini itakuwa imeonyesha morali na imenyanyua moyo kwa wanamichezo wengine ambao wako chini, wanaamini kama serikali inaweza kufanya kitu litakapotokea janga lolote kubwa. Leo Msuva yuko nchi ambayo sio nchi yake, yuko lockdown, anafanya mazoezi katika mazingira magumu, lakini katika mazingira hayo anafanya mazoezi, ikitokea amepata nafasi ya kurudi uwanjani, anatamani kufanya vizuri kwa sababu anajua nyuma yake kuna taifa na watu wanamtegemea. Kuna washabiki wanajua Msuva afanye mazoezi, lakini wanataka afanye vizuri. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanamjulia hali kwenye simu kuliko serikali na viongozi, ambapo wanajua mtu yuko sehemu na anawakilisha taifa. Kwa hiyo hii pia ni changamoto kwa upande wetu, tunatakiwa watu waangalie, na hata kama hakuna kitu kidogo cha kusema kwamba tunaweza kuchangia kwa wanamichezo wetu, lakini kutoa moyo kwenye simu pia ni kitu kikubwa sana, mtu kuona kama Anathaminiwa kwa kile anachokifanya.
Bila shaka. Tumuulize Msuva swali hilo sasa. Wachezaji binafsi wanapaswa kufanya nini wakati huu ambapo hali ni ngumu ili kuhakikisha kwamba mambo mawili yanafanyika? Kwanza, wanajikimu kimaisha licha ya ugumu wa corona, na pili kwamba wakati ambapo mtakuwa mnarudi uwanjani msiwe mmekwisha kabisa ama mmekuwa vibonge kama sisi, hamuwezi tena kupiga mchezo.
Cha kwanza kabisa naweza nikasema hii ni changamoto kubwa sana kwa wanamichezo, lakini kwa sababu ndio imeshatokea hii hali inabidi tuipokee. Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema wanamichezo wenzangu, kuna wengine kama ulivyosema hawana vipato vya kutosha. Nikizungumzia kama Tanzania, naijua ligi ya Tanzania jinsi ilivyo. Kuna timu hawalipi wachezaji kwa wakati. Hiyo ipo nchi nyingi tu, sio Tanzania, hata Uganda, hata Kenya, hata Rwanda, hata Burundi. Kwa maana hiyo sijui wale wanaishi vipi kiukweli na familia zao. Hiyo ni changamoto pia ya kwanza, ukitofautisha na sisi wachezaji wa nje kama mimi, Samatta na wengineo. Lakini pia kwa upande mwingine naweza nikasema pia kiafya, kama alivyosema Mwakinyo, tunahitaji kupata mazoezi ambayo yatatufanya tushibe. Unajua ukifanya mazoezi ndani huwezi kushiba. Na kuhusu kuwa kibonge, mimi nafikiri ni wewe mwenyewe tu kumaintain mwili wako. Huwezi kama mwanamichezo unapiga boxing, au sio? Alafu niambie unaenda pale unakuwa kama Mike Tyson sasa hivi jinsi alivyo, ni kitu kigumu sana. Ni kama sisi wachezaji, huwezi kuwa na kitambi kikubwa kama wewe hapo alafu ukasema unarudi uwanjani ukafanya maajabu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sisi wachezaji. Kwa hiyo inabidi kuwa care sana na mwili wako ili uweze kumaintain unaporudi.
Bila shaka.
Japo utakaporudi pia huwezi kuonesha kile kiwango chako kile ulichokizoea labda mwaka uliopita au msimu uliopita.
Na bila shaka Msuva ita drop kidogo na inabidi unajitahidi Lin.
Utadrop kwa sababu ya hili janga.
Umeshambuliwa kweli kweli.
Wajua hata mimi nikiwa shule nilikuwa nacheza basketball.
Basketball pale Serani.
Nikiwa Serani pale, lakini sasa unaona sasa tena hali ni kama hii bwana, ngumu sana. Jamatul Ali anasema wakirudi wapo vibonge wenyewe watakuwa katika mchezo huo. Safina Msangi anasema hili lishakuwa tatizo, manake hata sisi kama wazazi hatujui watoto watarudi lini shuleni, wapo nyumbani tu na pia wao afya zao huenda zikaathirika. Nasra Ali anasema hakika ugonjwa huu ni hatari sana. Unaumwa, unakwenda hospitali, unakuwa na wasiwasi, na wahurumia sana wachezaji, manake kipato kimepungua. Kipato kimepungua. Na kama alivyosema ni kwamba timu za nyumbani hususan lazima ziwe zina mipango ya kuhakikisha kwamba hata wakati ambapo tunakuwa na majanga kama haya Lin, wachezaji bado wanalipwa.
Bila shaka.
Manake wakati mwingine hakuna janga lakini wachezaji bado hawalipwi.
Lakini naweza nikasema hilo ni kusema tu na labda matumaini tu, tuseme labda miaka 10 ijayo, sijui niseme nini kwa sababu pawe na corona pasiwe na corona, tukiangazia ligi zetu za hapa barani Afrika, haswa Afrika Mashariki, tuseme Kenya, Tanzania, kuna wakati hakuna janga la corona, lakini wachezaji kila siku wanalia hatulipwi, wanaenda uwanjani hawalipwi.
Inakuwa ni tatizo kubwa sana.
Mashabiki pia tukiangazia nchini Kenya haswa, mashabiki pia hawatokei. Utapata mashabiki watakuja kwenye tuseme kama dabi ya mashemeji ambayo ni AFC Leopards ikicheza na Gor Mahia.
Ama Yanga wakicheza na Simba Dar es Salaam.
Mwakinyo.
Mwakinyo, wazo lako la kumalizia wakati tukiwa tuna karibu tumalizie mazungumzo yangu, ungesemaje?
Aha, sema.
Kuna kitu kinanifurahisha sana kinaendelea mara kwa mara mitaani. Yaani ulivyosema kwa changamoto ni kubwa sana kupitia janga la corona, ina maana imefika hatua hata kama mtu hana kazi anakuambia unajua corona bana imezuia kila kitu, wakati hana shughuli yoyote, akiamka ni mtu wa kukaa maskani. Kwa hiyo hizo ni changamoto.
Bila shaka jamaa hana kazi, hana shughuli nyingine, lakini pia naye anasingizia corona kwamba corona ndio imefanya mambo yakawa magumu, corona imefanya hali ikawa ngumu. Lin,
Kwa hakika sekta ya michezo imeathirika pakubwa na janga la corona. Meneja wa Arsenali Mikel Arteta alikuwa miongoni mwa wanaspoti wa kwanza kupatikana na virusi vya corona. Mchezaji wa Juventus ya Italia Daniel Rugani, mmiliki wa klabu ya Olympiacos ya Ugiriki Evangelos Marinakis na mchezaji wa mpira wa vikapu anayechezea klabu ya Utah Jazz Donovan Mitchell ni miongoni mwa wachezaji wengi ambao wamepatikana na virusi vya corona.
Corona inaweza ikampata yeyote kati yetu. Hivyo basi hakikisha kwamba unafuata maelekezo ya wataalamu wa tiba. Osha mikono kwa maji na sabuni kila mara. Vaa barakoa unapokuwa maeneo ya umma, epuka mikusanyiko na usisafiri kama si lazima.
Ni hayo tu tuliyokuandalia Siku ya leo. Ukitaka taarifa zaidi kuhusu jinsi wanamichezo walivyoathirika na janga la corona, tembelea mtandao wetu wa bbcswahili.com. Mimi ni Lynn Wachira.
Na kwa niaba ya wageni wetu, mshambuliaji wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Simon Msuva ambaye amejiunga nasi kutoka nchini Morocco anakochezea soka ya kulipwa katika klabu ya Difaa El Jadida, na kwa niaba ya mwanabondia bora barani Afrika katika kitengo cha uzani wa Super Welter Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania, na wale wote waliofanikisha matangazo haya, mimi naitwa Roncliffe Odit, uwe salama.